Yesu asifiwe. Kwenye unaposoma Biblia yako utagundua kwamba Mungu alikuwa anaumba vitu vyake, alikuwa anaumba vitu mbalimbali. Lakini katika ule uumbaji alifanya uumbaji wake siku 6, na tunafahamu kwamba siku ya 7 alipumzika. Lakini kwenye hizi siku kadhaa ambazo Mungu atanipa, nitakupitisha kwenye uumbaji kwenye kitu kimoja baada ya kingine. Inawezekana ulikisoma lakini ukakielewa katika namna ya uchache, lakini nataka nikupitishe sasa katika muktadha wa kiroho zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli ulikuwa unasoma unaliona anga kama unavyoliona. Sasa nataka nikuonyeshe kibiblia anga likoje. Kama unajua jua, unalifahamu jua kikawaida kama jua linachomoza hapa linaenda hivi, lakini hujui linakuwaje katika ulimwengu wa roho, maana yake nitakupitisha huko. Lakini leo nataka nianze na uumbaji wa siku ya kwanza. Na huu uumbaji tunaupata kwenye ile Mwanzo 1 mlango wa Mwanzo 1 mstari wa 2 hadi wa 4. Huu mstari wa kwanza anasema tu hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, ikaishia tu hapo. Lakini hii Mwanzo 1 mstari wa 2 anaendelea sasa kwamba nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Alafu mstari wa 3 anasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akalita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi kama wakati huu, siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupitishe baadhi ya mambo uweze kuelewa. Cha kwanza, hapa tunaona shida zilikuwa tatu. Biblia inasema kulikuwa na ukiwa, lakini pia kulikuwa na utupu, lakini pia kulikuwa na giza. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa kuna shida tatu ambazo zilikuwepo wakati huo. Na kwa sababu hiyo Biblia inasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Anatua kwa ajili ya kitu gani? Anatua Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuhakikisha uumbaji wa Mungu. Neno lolote ambalo Mungu atalisema, yeye Roho Mtakatifu analifanya. Kwa lugha ya kibiblia huwa tunasema alifanyike mwili, lakini kwa lugha ya kawaida tungesema analitimiza lile neno. Kama Mungu atasema iwepo nuru, maana Roho Mtakatifu atakuwepo kuhakikisha hiyo nuru inakuwepo. Kwa hiyo unachotamani kwanza wazi kuelewa, kulikuwa kuna hizo shida tatu, hiyo usisahau. Na hizi shida tatu ndio zilizoshughulikiwa, yani kuanzia mwanzo wa uumbaji mpaka mwisho, ila alikuwa anahangaika tu kushughulika hizo shida tatu: utupu, ukiwa na giza. Hivi vyote vilikuwa vinaumbwa kwa ajili ya kuhakikisha hizi shida tatu zinaondoka. Lakini jambo la pili unatakiwa kufahamu ni kwamba Mungu anapoumba alikuwa anaumba kwa neno. Nitakwambia neno, habari za neno mbele utaelewa. Lakini Mungu alikuwa anaumba kwa neno, lakini anapopaumba, anapohakikisha ule uumbaji unatokea, anahakikisha uwepo wa Roho Mtakatifu na nguvu zake zinakuwepo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa tafsiri rahisi, manake ili uumbaji utokee, lazima Roho Mtakatifu awepo, lazima neno lisemwe ambaye ni Yesu. Sasa nitakwambia mbele habari zake, lakini ambaye Yesu asemwe, lakini pia neno la Mungu ndio lisemwe hapo. Likishasemwa, Roho Mtakatifu anakuwepo pale kwa ajili ya kutimiza ule uumbaji. Jambo sasa la kufahamu ni kwamba pamoja na kwamba kulikuwa kuna shida hizo tatu ambayo alianza kuitaja ukiwa, alianza kutaja ukiwa, akaja akasema utupu, lakini akaja akataja giza. Lakini shida iliyoshughuliwa kwanza, yani giza lilikuwa la tatu kama tatizo la tatu, lakini ndio lilishughulikiwa la kwanza. Kwa maana ipi? Alisema iwe nuru na ikawa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kuwepo kwa nuru, tafsiri ya nuru ni maana ya mwangaza unaokuwepo mahali fulani. Lakini giza, kwa nini giza? Giza ni kitu ambacho inafika mahali labda umefikia hatua ambayo huelewi cha kufanya. Kuna hali fulani ya majaribu unayopitia, huelewi mlango wa kutokea. Kuna hali fulani ya mazingira ambayo unapitia kwenye changamoto, kama ni familia yako, huelewi namna ya kufanya. Kuna mazingira fulani yanakupitia au unapitia labda kwenye utumishi wako ulio nao, huelewi namna ya kutokea. Yani ni giza, huelewi hatua ya kuchukua. Lakini angalia, nuru yako iko kwa ajili ya Mungu. Aliumba nuru kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakuachilia nuru upate mlango wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe.
Manake kama ndivyo, nuru ikishakuja kwako manake inakupatia mwangaza, unaelewa na unaelewa namna ya kutoka. Na hapa ni kuongezee kitu. Nuru tunaizungumza hapa hii ya Mwanzo 1, huu mstari wa 3. Hatuizungumzii nuru kwa maana ya jua, huu mwanga wa jua. Tunazungumza nuru ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nuru ya kiroho. Kwa nini? Siku jua lisipotoka, mwanga unakuwepo. Utajua tu kama ni mchana. Utajua tu kama ni mchana. Kwa hiyo kuna nuru alafu kuna jua. Ili jua nitakuja kuonyesha uumbaji wa siku ya ngapi huko mbele. Lakini nachotaka ni kuonyesha hapa hapa kwenye nuru ya kwamba nuru ni ya kiroho zaidi. Kwa hiyo kuna mahali nuru hii tunayoiona inatoka na Mungu anaiachilia, na akasema tu kwamba hiyo inatokea mchana, lakini pia usiku kuwepo kuna giza, lakini nuru iweze kutawala mchana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nakwambia nuru ya kiroho? Twende kwenye Yohana 1:1. Yohana 1 ule mstari wa kwanza tuanzie pale. Na penyewe anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno. Kulikuwako neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu. Anamzungumza huyo neno sasa. Yohana 1 mstari wa kwanza. Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu tena. Mstari wa 3, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanya chochote kilichofanyika. Mstari wa 4 ndio nilikuwa nautafuta. Yohana 1 mstari wa 4. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru. Hebu sema nuru. Nuru, ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza habari za Yesu. Anasema alikuweko mwanzoni, alafu alikuwepo kwa Mungu, alafu huyo mwanzo mwenyewe alikuwa Mungu, alafu akafanyika mwili. Alipofanyika mwili akakaa kwetu. Na kwanza kabla hata kufanyika mwili alikuwa yeye ndo anavifanya vitu vyote yeye ndo vyote vinaumbika, kwa sababu hata hapa Mungu anapoumba alikuwa anaumba kwa neno, kwa neno ndo anamzungumzia huyo mwanzo. Akasema akafanyika mwili akakaa kwetu. Maana yake nini? Yesu yupo ambaye ndiye neno, akifanyika mwili, hata kama asipofanyika mwili kwa sababu ameshapaa, anaweza akakaa kwako. Akikaa kwako anaachilia nuru, na hiyo nuru ambayo utakuwa nayo ndani yako itakuwa ni uzima. Sema uzima. Itakuwa uzima ndani yako. Maana yake uzima wa kitu gani? Inawezekana kuna mahali fulani unaona giza limetanda kiasi ambacho unaona mauti mauti, unaona namna ya kusogea haiko, lakini yupo Yesu ambaye ndiye nuru ya ulimwengu na ndiye aliyetuita akasema ninyi ni nuru. Maana yake nuru aliyekuwa nayo yeye amekuambukiza na wewe, yupo tayari kuiachilia ndani yako kwa ajili ya kitu gani? Kwa ajili ya kukusaidia mahali ulipo. Kama unaona kuna giza, unakuwa na nuru ndani yako, unaweza kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Isaya kwa mfano, ule mlango wa 60 nafikiri, anazungumza habari ya kuondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Kwa nini? Kwa sababu Yesu akishakuja ndani yako unakuwa una uwezo wa kuondosha hatua moja kuelekea hatua nyingine, kwa sababu akishakuwepo ndani yako, Biblia inasema mataifa na dunia, giza litaifunika mataifa na kila kitu. Watu wengine wanaweza kuwa hawana hiyo nuru, lakini wewe peke yako Mungu amekuachilia nuru ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nuru ile inaachiliwa ndani yako ni ya mtu binafsi kwanza. Na ndio maana mimi huwa nawaambia watu wa Mungu, Ukristo sio jambo la jumuiya, sio jambo la pamoja kama sisi Wakristo. Anzaga la wewe mwenyewe. Akisha ile nuru, usiseme ile nuru ya kwetu, anzia nuru ya kwako wewe mwenyewe, iingie ndani yako. Na nuru yako ikishaangaza, ukiangalia kwa mfano ile Isaya 61 utaelewa vizuri. Utaona anasema mataifa wataijia malango yako. Ina maana watu watatoka huko wanakotoka, watakuja kuomba msaada kwako. Watatoka huko wanakotoka, watakuja kuomba ushauri kwako. Watatoka huko wanakotoka, watakuja kukufuata. Watatoka huko wanakotoka, watakuja kufuata biashara yako popote, hata kama umeificha mahali gani. Bwana Yesu asifiwe. Nuru yako ikishaangaza kila kitu kinaenda vizuri. Angalia huduma ambazo nuru imeangaza, watu watatoka mahali kokote kule. Nilikuwa nashangaa wakati fulani, hata mimi, hata mwenyewe najikuta nashangaa, kwa sababu nashangaa mtu anakupigia simu yupo nje hata ya mkoa, afu anakuambia mtumishi, naomba jambo fulani nihudumie, nielekeze, nifanyaje. Watu wanatoka huko na huko wanafuata nuru. Bwana Yesu asifiwe. Wanatoka huko wanakotoka wanaangalia nuru, hata kama mmefichama kichakani, ila wanajua nuru yenu iko pale. Unajua ni nuru ni kama hivi, angalia kukiwa usiku giza kabisa, afu atokee mtu amewasha taa kule ng'ambo, Mtajua tu pale ng'ambo pana mtu, si ndio? Mtaona kabisa, yaani hata kama yupo mbali kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Nuru yake ikishaangaza, haijalishi lolote lile. Nuru yako ikishaangaza ndani yako, maana yake ni kwamba chochote kinachoendelea wewe utakuwa unajua. Wenzako wanavyohangaika, wanahangaika, wanasema tunatokaje hapo, unasema mlango huu hapa, tunapita tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Wanahangaika wanasema tunafanyaje hapa, wana wasiwasi, wanasema haya, hilo jambo jepesi sana hilo, tunafanya hivi tunavuka. Na wanashangaa kwa nini huyu kila akifanya jambo lake linaenda linatimia vizuri tu. Kwa hiyo ninachotamani leo tupate nafasi ya kumkaribisha nuru ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Akae ndani yetu. Akishakaa ndani yetu atatuangaza sasa. Tutaondoka, mataifa wataijia nuru yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu hivyo, mataifa wataijia nuru yako popote ulipo. Utashangaa tu. Kuna watu wengine mlidharaulika kwa namna fulani, lakini nuru ikishakaa ndani yako utashangaa tu wanakusalimia, utashangaa tu wanakuheshimu, utashangaa tu wanakuita. Wengine hata kualikwa tu nyumba za watu haipo. Kwenye tukio fulani hata ushirikishwe, lakini utashangaa mara ghafla tu unashirikishwa. Ukienda kwenye familia huko ndo kabisa, kwa sababu mwingine unaweza kushangaa nuru yake ikiwa imezima kwenye familia, hata sauti tu hamna. Kwenye kikao cha familia hata huna neno la kusema, lakini utashangaa nuru yako ikishaangaza, unaanza kuwa na maneno ya kusema kwenye vikao, unaanza kuwa na maneno ya kusema kwenye huduma ulio nayo, hata kama watumishi ulionao wakubwa kuliko wewe kwa maana ya vyeo vya hapa duniani, lakini utakuwa na sauti ya kusema mahali pa husika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu alisema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Na alisema hata watu wanapowasha taa wao hawaweki chini, wanaweka juu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio mtu wa chini. Wewe ni mtu wa juu. Wewe ni mtu wa viwango vingine. Nuru iliyoumbwa haitoki chini kwenye dunia, inatoka juu. Nuru hapa Biblia inasema aliumba mbingu. Nitakuja kukueleza habari za mbingu ilikoumbwa na ikoje mpaka wakati huu. Lakini iliwekwa, haikuwekwa chini kwenye nchi. Nuru iliwekwa juu. Ndio maana hata wewe ni mtu wa juu. Wewe ni mtu wa viwango vingine. Wewe ni kiwango fulani ambacho wengine hata kama wakijitahidi vipi kukifikia, kwa sababu hawana hiyo nuru ambayo inatokana na Yesu Kristo ambaye anasema ndiye ndani yake ulikuwemo uzima. Maana yake ukiwa na nuru, swala la uzima lako hapo ni uhakika. Swala ukiwa na nuru ambaye ni Yesu Kristo, kama unaumwa mahali popote pale, uzima upo, kwa sababu ndani yake upo uzima. Na ndio maana Yesu Kristo wakati fulani akajiita mimi ndimi njia, kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio namna hiyo. Kwa hiyo tutakapoingia katika maombi, mkaribishe nuru ndani ya maisha yako. Mkaribishe nuru kwenye biashara yako. Mkaribishe nuru kwenye familia yako. Mkaribishe ndani yako kwanza mwenyewe. Mkaribishe nuru kwenye uombaji wako, huduma ulio nayo yoyote ile. Mkaribishe nuru. Akiwepo humo, utaona anavyokuangaza na mataifa wataijilia nuru yako. Tusimame.